Lakini rais wa Tanzania wa kwanza wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere alikuwa miongoni mwa watu waliopigania kuwepo kwa shirikisho la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Alichukua ukabila katika siku za uhai wake na akawataka Watanzania wafikirie kuishi kwa wenzao na mataifa mengine kama ndugu. Hizi hapa kauli zake Mwalimu Nyerere mwaka 1995 akihutubia mkutano wa wajumbe wa chama tawala nchini Tanzania cha CCM.
La mtu mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine katika nchi ya watu wazima? Kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Tiama wale anakaa. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni mnazungumza makabila. Mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila.